Maana yake katika asilimia mnaweza mkapata asilimia 95 furaha. Yes. Nenda kwenye results za mwaka huu utajua what a minute. Tunafurahi muda mrefu zaidi kuliko kuumia. Wenzetu hata pale wanapokuwa wanafurahia, lakini huku wana majonzi, huku hawajui hii furaha ya kudumu au inaisha kesho. Tunatumia nguvu kubwa kuwapa watu furaha. Na ukitaka kuona tofauti yetu sisi na wao, jana nilikuwa nacheka, jana nilikuwa niko hospitali Moshi KCMC nikifanya matibabu ya mkono wangu kama mnavyouona, ambapo alhamdulillah kidogo si haba mpaka nimepata nguvu ya kuja hapa. Lakini nilikuwa nasoma mitandaoni nikiwa hospitali pale na baadaye nikiwa hotelini. Kuna kikundi cha watu bahati mbaya sana kinaongozwa na baadhi ya waandishi. Hii ndio inanipa tabu mimi. Kwa kiongozi hivi unaogopa kusema waandishi, kusema wachambuzi, utaonekana kama watakushambulia hivi. Na kwa sababu watu hawajiamini, wanaona wakishambuliwa wanaweza wakachafuka. Bahati nzuri niko clean sana na sioni mtu anaweza akanichafua katika jambo la uongo. Hiki kikundi kazi yake ni kuisema vibaya Simba, ni kuhakikisha Simba inakuwa ni klabu ya hovyo, halafu wanatengeneza uongo kwa ajili ya wapinzani wetu. Wanawapa kichwa cha uongo, wakiingia uwanjani uharo mtupu. Wakiingia uwanjani uharo mtupu. Jana nimeona mitandaoni wanazungumzia habari ya Miquissone, sio natakiwa, si Manju, uongo mtupu, takataka tu. Nikisema mnaniambia Haji mkorofi. Ile ni uongo takataka, yes, rubbish. Yule mchezaji ana mkataba. Unaweza tukakufungia wewe mwandishi, tukaenda baraza la habari tukacomplain, huyu mchezaji ana mkataba. Mnaposema wakati mnasema ni rumors, hakuna rumors kwa mchezaji mwenye mkataba. Rumors Yanga wanaweza kaleta ofa Simba. Okay, walete ofa dola milioni 10, wanaweza kumsajili. Miquissone ana mkataba na Simba, lakini yote yanafanywa purposely kwa ajili ya kuwapa furaha washabiki wao. Ni kama watu wanatumika, ni mercenary. Wanatumika tu. Nani kati yenu waliozonga mchakato wa mkataba wa transformation ya Yanga? Nani kati yenu waliosema chochote chochote? Na imeitishwa mkutano kipengele kwa kipengele, hakijapitishwa, imepitishwa random tu, wewe mnakubali yeye. Lakini ile ingekuwa kwa Simba, ile ingekuwa kwa nyinyi wote mashahidi hapa. Ile ingekuwa chochote kuhusu transformation ya Yanga au atakaye hoji jambo lile liwe vice versa. Natuonea. Alafu bahati mbaya mnaenda mnaandika hata kuhusu habari za uongo za mchezaji aliye na mkataba. Mwezi mmoja nyuma mliandika kuhusu Mohamed Hussein, ikaisha. Mshaandika kuhusu Chama, ikaisha. Hamuoni haya kufanya mambo ya uongo kila siku? Watu wanaowasoma kuna siku watawagundua kwamba mnaongopea. Wakishagundua mnaongopea, watapoteza imani na nyinyi. Mimi nawaambia ukweli, mimi sina sababu ya kumwogopa mtu. Bahati mbaya mimi very senior kwenu, wengi wenu. Nawaambia ukweli, hili mnakosea na mnaikosea tasnia yetu. Semeni ukweli, tutendeni haki. Mafanikio ya Simba mwaka huu au miaka minne hii yengekuwa ndio yako kwa wenzetu, subhana man ghamara alwujuda bijudi tahiyatan, sijui ingekuwaje nchi hii, sijui ingekuwaje. Lakini mko kimya, mko kimya kama hamuoni vile pira lile, hamulioni, hamuoni chochote, mmekaa tu, mmetulia. Alhamdulillah, naona kuna baadhi ya waandishi, kuna baadhi ya wachambuzi wanaanza kuelewa hiyo misingi. Wanacheka sana. Watanzania wako very smart, ndio hao wanaosema. Hebu sikilizeni. Bwana amezungumzia katika mechi tatu nyuma Simba haijashinda. Na kaweka kawa specific kabisa za ligi kuu. Mechi tatu. Na kazichagua mechi tatu tu. Angalieni trick hiyo. Why mechi tatu? Kwa nini usichague mechi tano au sita? Ngoja ngoja. Kwa nini mmechagua mechi tatu? Yaani wanaotengeneza hilo swali, kwa nini hujawahi kujiuliza kwa nini hilo swali linatengenezewa mechi tatu?
Ngojea swali linakuja. Kwa nini unazungumzia mechi tatu? Ubora, subiri. Sasa shekhe, si umeuliza swali, sina kujibu. Mnatengeneza swali kwa ajili ya kuhalalisha mnachokifanya. Okay, twende kwenye statistics. Twende kwenye statistics. Mechi ya mwisho ilikuwa ngapi ngapi? Wewe uliona ile mechi? Wewe katika nafsi yako uliamini yale matokeo Yanga walistahili? Subiri, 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 subiri. Wewe uliamini Yanga walistahili? Subiri na kuza swali, walistahili? Goli utata. Wewe umeona ile mechi? Kwa hiyo uliona Yanga walideserve kushinda ile mechi? Sasa unazungumza kishabiki, wewe mwanahabari ndio nakwambia usibishane. Wewe si umeuliza swali, unabishana nini? Sasa kama unakusti kwenye press, mbona unakataa kujibu swali? Kwa nini mnatafuta mechi tatu? Swali yani ndio current. Kwa mechi tano sio current. Mechi moja sio current. Mechi current ipi? 1, 3, 5, 10. Ndio mechi current. Kwanza mnazungumzia tatu. Kwa nini usiangalie msimu wa nyuma yake? Unalazimi brother, sikiliza nikwambie. Ngoja nikwambie. Unafanya kitu ambacho mnajikosesha wenyewe kitu kinaitwa credibility. Brother, nyinyi bado wanahabari. Nilipotoa wasia wangu nilitaka mwende kwenye professionalism. Unaijaji Simba kwa mechi ya kutoka mechi tatu za nyuma, unakataa, unaitoa maksudi mechi ya FA. Alafu ukitaka kuamini mechi kubwa mtu alokula nne wanaiondoa maksudi, wanakuwa very specific. Tatu za ligi kuu. Waangalia. Tatu za ligi kuu. Mechi mtu kawa goli nne hamuitaki. Nisikilize mimi ulioniuliza swali kaka. Face my hey, hapa na kujibu mimi. Ile ya ligi ya goli nne moja ile haimo. Sio mwaka jana. Subiri basi shehe. Ile sio mwaka jana. Kwa ile sio mechi. Ile sio mechi. Brother, jikite katika professionalism. Huwezi kuwa professionalism mechi na kwa nini unazungumza mwaka jana utaki? Unabisha, kwa hiyo mengine sio mechi. Kwa hiyo ngoja, kwa mfano okay. Mimi namjibu hivi. Wewe katika ubora wako na uandishi wako, Simba na Yanga kwa hivi sasa
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.